Karibu. Leo tunaenda kuzungumza kwamba fanya haya matatu pale tu unapoachwa na mpenzi wako. Kumbuka kwenye maisha ya mwanadamu kuna vipindi vikuu vitatu. Na vipindi hivi vitatu, kwanza kuna kipindi pale unapoonana au unapokutana kwa mara ya kwanza na yule mpenzi wako. Lakini kipindi cha pili ni pale mnapooana. Lakini kipindi cha tatu ni kipindi pale mnapoachana. Nazungumzia hivyo kwa sababu maisha ya mahusiano huwa yana mambo mengi. Inawezekana uwe na ndoto kwamba yes, mimi nitadumu na huyu mpenzi wangu kwa muda wote, maisha yangu yote, na haitotokeaga hata siku moja tuje tuachane. Lakini unfortunately enough, huwezi ukawa ndani ya hisia za yule mpenzi wako, yeye anawaza nini juu yako au yeye ana malengo gani kwenye maisha. Na mwende ndani ya muda mfupi na mnakuta mnaachana. Kwa sababu kuna story moja ya dada moja nishawahi kupata story yake, alishawahi kunisimulia. Yeye alianzisha mahusiano na kijana mmoja, lakini walienda ndani tu ya miezi 4, mapenzi yakiwa ya moto. Mara ghafla mwanaume yule anampigia simu, anamwambiaje, mimi kuanzia leo sitaki tena, na mimi ndo nimesitisha mahusiano kwa sababu nimeona hayatoweza kudumu. Basi mwanamke yule akachanganyikiwa, akahisi kama akahisi kuna kitu kinamuumiza sana. Akawa analia, anashindwa kula, akawa anateseka kwa muda mrefu. Lakini baada ya kuja kwangu nikamshauri vitu hivi vikuu vitatu, na mpaka muda huo sasa hivi anaishi mwenye furaha, na alikuja akampata mchumba sahihi. Mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na maisha yake ya mahusiano. Kwa hiyo kwenye maisha ya mahusiano, kipindi ambacho ni kigumu na ni hatari sio tu kile pale unapoonana na mwenzi wako mara ya kwanza, au sio pale unapooana na mwenzi wako, ila ni pale mnapoachana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa leo tumekuja na vitu hivi vitatu ambavyo unatakiwa uvifanye moja kwa moja pale unapoachana na mwenzi wako. Kitu cha kwanza kabisa ni kuhisi zile hisia zako za ndani unazopitia. Kumbuka kwenye maisha, ili uweze kufanikiwa kuondokana na hisia, sio kuzikwepa, sio kuzisuppress, au sio kuziterminate, au sio kutengeneza mazingira ya kuzisahau moja kwa moja. Hapana, ila ni kutengeneza mazingira zile hisia uzihisie, alafu ili mwisho wa mwisho ukishazichoka ndo ziweze kutoka. Kumbuka unavyohisi zile hisia na maumivu, pale unapokuwa unakumbuka, unalia, unatoa sauti, yale yanakuwa yanatoka. Kwa hiyo unapopitia magumu, badala ya kusema ujikaushe, ujifanye unacheka, kumbe unaumia ndani, bora lia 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 mpaka yale maumivu yatoke. Na watu wengine kwa sababu ya kutaka kusuppress au kuondokana na ile hali, wanajikuta wanakunywa pombe ili mradi eti wapunguze stress. Sasa hiyo haitokusaidia, bali chukua hatua ya kuhisi zile hisia, yale maumivu. Chukua muda upitie yale maumivu ya hisie, kama ni kulia lia, kufanya chochote fanya, ili mradi yale yote uyasafisha yatoke kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili la kufanya ni kujikumbusha stori ya maisha yako au uliowahi kusimulia ambayo ilikuwa ni nzuri, ilikufanya ufurahi, upende na uwe mwenye furaha. Kwa hiyo hiyo story hebu jikumbushie, na hiyo itakusaidia kuondokana na kile kipindi kigumu. Lakini cha tatu cha kufanya ni kutengeneza hitimisho kwenye maisha yako. Kumbuka, yawezekana ameachana, lakini we bado una mawazo, oh, huenda atanirudia, huenda atanifikiria, huenda atawaza juu yangu. Sasa wewe kama wewe inabidi ufanye maamuzi ya kina ya kufunga ukurasa mmoja na kufungua ukurasa mwingine, kwa sababu ukibaki tu kwenye maumivu ya kusema oh, nimeachwa, sio kwa sababu gani, ni nini hichi kimetokea, ni kwa hiyo unakuta unapoteza mwingi badala ya kufungua ukurasa mwingine mpya kwenye maisha yako. Kwa hiyo basi unapoachwa, hakika fanya hayo matatu na utaona matokeo na utafurahia maisha na utafuta yale maumivu ya kuachwa. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John. Kama umependa video hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuzidi kuokoa mahusiano ya watu wengi hapa duniani. Asante sana.